Hawa Wachina wako nchini Tanzania kwa lengo la kuja kutangaza biashara zao, na kimsingi biashara yao kubwa iliyowaleta ni hii ya kinywaji maalum kinaitwa MOUTAI. Kinywaji hiki kwao ni kinywaji maarufu sana, na kwa bahati nzuri wameshakipeleka Ulaya, wamekipeleka Marekani, hata Afrika wapo tayari, lakini kiko zaidi Afrika Magharibi na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wakaona waje na wazo hili la kutambulisha sasa kinywaji hiki kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lakini kwa kuitumia Tanzania ili iwe ni moja ya mazao ambayo yanaweza kaendeshwa hapa kibiashara. Lakini kwetu sisi nadhani jambo la msingi zaidi, lakini zaidi ni kuendeleza ile hali ya mahusiano kati ya Tanzania na China. Na utaona imetokea tu kama jambo la linajitokeza kwa wakati mmoja. Wakati tunazungumza hapa, tunategemea katika nadhani mwezi ujao tutapata wageni kutoka China karibu 343 wanakuja kama watalii, na ni jambo kubwa kwetu kwa sababu kuja kwao unajua tunaingiza fedha kidogo ya kigeni na nini na nini. Kwa hiyo tumeona kwamba mahusiano haya tuendelee kuyakuza, lakini na sisi tuendelee kujitanua, kujaribu kuona ni vitu gani vinaweza vikawavuta tukawaleta hapa na sisi tukapata vihela zaidi kidogo. Na utalii ni moja kwa ambao ni kitu muhimu sana. Lakini kikubwa zaidi kwa maana hafla hii ya leo ni kwamba wameamua wao kama nchi kutafuta kila mbinu ya kushirikiana hasa na nchi zinazoendelea. Nchi nyingi bado ambazo ni maskini maskini. Kwa hiyo Tanzania ni moja kati ya nchi ndani ya Afrika ambao wameona tuna historia ndefu sana ya urafiki. Kwa hiyo wakaona tuendeleze urafiki huo, na kutoka hapa tunaweza tukakuza tukaenda hata maeneo mengine ya bara la Afrika. Na kama mnavyojua, tangu mahusiano hayo yaanzishwe kuna mambo mengi ambayo tumesaidiwa nao. Kama nilivyosema wakati nazungumza, ukianza na Tazara yenyewe, ukirudi kwenye kiwanda chetu kile kilikuwa cha kuzalisha nguo Urafiki, lakini tulikuwa vile na kiwanda kile ambacho kinazalisha vifaa vya kilimo. Lakini hivi sasa wako nchini vile vile makampuni mengi tu ambao na wenyewe wameanzisha makampuni hapa, wameajiri Waswahili, watu wa Kitanzania, na wanafanya hizo biashara ndani ya taifa letu. Kiuchumi ni taifa kubwa, taifa la pili sasa duniani. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza. Lazima tuone namna gani tutajaribu kutumia fursa hiyo kujaribu kuona na sisi tunapata nini kutoka kwao. Lakini la mwisho ambalo nadhani ndilo kubwa kwa siku ya leo, sisi wengine tunataka tutumie hii kama daraja tu. Daraja ili yale mema ambayo tumekuwa tukiyapata basi yaweze kuongezeka zaidi, tuweze kupata faida, tuweze kunufaika zaidi kama taifa, lakini kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitu kama hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu, Kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.